Shida kwenye upande wa manunuzi, kuna shida kwenye upande wa usimamizi wa fedha, kuna shida kwenye upande wa ukaguzi wa ndani, ambapo ndio nataka tupate thamani ya fedha. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambazo zimetumika bila utaratibu, na kumeonekana kwamba nyaraka hazikai ofisini. Nyaraka hii ukitaka inakosekana, nyaraka inakosekana, nyaraka inakosekana. Kwa hiyo management, kuna mambo ambayo yako kwenye uwezo wenu kuhakikisha kwamba hayo hayajitokezi tena katika kaguzi nyingi zijazo. Lakini kubwa, kuna mashaka pia mkaguzi ameyaona kwenye baadhi ya matumizi ya fedha, lakini pia management bado haijaleta majibu yenye kuridhisha kwenye kujiridhisha kwenye hayo. Lakini waliosababisha hizo hoja na utata huo mkubwa na matumizi ambayo sio rafiki hayaeleweki, naomba tuwajue vizuri hao ni akina nani na tuangalie tusirudi tena huko nyuma. Lakini tuna haja pia ya kuja kuleta kuwajengea uwezo kwa namna ya pekee waheshimiwa madiwani. Kwanza niwapongeze, wameonyesha feelings zao kwa mambo yasiyoridhika. Niwapongeze sana waheshimiwa madiwani. Na mimi naungana na ninyi pia. Na mimi nina kiu na uchungu wa kuona Tarime inakwenda. Mpaka baadaye nataka nikamuulize babu yangu, hivi akatokea kweli sio Mkuria kweli na Mjaluo, sijajua. Nitaenda kumuuliza kwa sababu najiona mimi nimefiti sana hapa. Ofisi yangu nimeunda timu ya uchunguzi kuangalia fedha yote iliyotolewa, nione thamani halisi ya fedha kwenye miradi. Hiyo fedha sio zawadi ya mtu, hiyo fedha sio ya mhandisi au ya mkuu wa idara, ni hela ya umma na inatolewa, inasimamiwa kwa kanuni na taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo mahali ambapo fedha tutagundua imepotea, imepungua, tutadai change. Hiyo naomba niseme wazi, kwa miradi iliyopita na ijayo tutadai change yetu.
Haya waliojibu humu ndani kwamba vitu vimepatikana, kilichobaki ni kupeleka kwa ajili ya kuhakikiwa. Haya majibu yasije yakawa yako kwenye karatasi, hivyo vitu walivyosema vipo viwepo kweli, na kama havijawa tayari naomba waviandae vizuri. Uhakiki umepangwa ufanyike mwezi wa 5 na wa 6. Kwa hiyo mkurugenzi na management yako naomba uzingatie hilo. Na kama ulivyomsikia wakati fulani spika wa bunge alidokeza kwamba baada ya hili bunge la bajeti kutakuwa na kamati zile za bunge. Kwa hiyo usije ukashangaa ukaanguka kwenye ratiba ya kuitwa kwenye kamati. Na ukiitwa kwenye kamati na hali tuliyoiona hii kama haijafanywa kazi, hali itakuwa sio nzuri.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tuko imara kufuatilia kabisa kuhakikisha kwamba yoyote ambaye anatafuna fedha yote ya serikali aweze kuchukuliwa hatua mkononi. Tumejipanga kwenye mambo mengi, sio swala la dhahabu tu au CSR, lakini tumejipanga hata kwenye mambo ya kilimo. Kweli kabisa hatuhitaji fedha za umma hata kama zimekwenda ni 1%, lakini imekwenda kijijini kwa maana ya kutumika kwa matumizi ya kilimo. Kwa hili tatizo lipo, na hata ile kamati iliyoileta mimi nimewaelekeza kwamba jamani, msifuatilie hela za CSR peke yake, hata hizi 1% lazima zifuatilie kwa undani, kwa sababu zilikwenda kijijini, wapate majibu ya uhakika.
Nasema kwamba vikao vinafanyika na vinavyokuwa vinaahirishwa kunakuwa na sababu za msingi. Na kwa mfano kama wiki iliyopita kwa tunaendelea vikao tumalizie robo ya tatu. Kwa hiyo kutokana na kikao hivi vya hoja vya ukaguzi kwamba lazima ianze kwanza kikao cha CMT ikae kujibu hoja, inakuja kamati ya uchunguzi ikae kwa ajili ya hoja. Ijumaa tumekaa finance kwa ajili ya hoja, leo tunakaa baraza. Lakini baada ya hapo maana tumeshatoa makablasha kwa ajili ya kumalizia robo ya tatu. Kwa maana Jumatano tunakaa kwa ajili ya vyama caucus, Alhamisi taarifa za kata, Ijumaa tunakuja full council. Lakini huko nyuma kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vimesababishwa.
Omba wakuu wa idara na vitengo wakishirikiana pamoja na madiwani wote waweze kutekeleza maazimio ya kikao hiki. Waheshimiwa madiwani hawa walioko mbele yako ni waumini wa maendeleo. Wakati wa kampeni tulisimama majukwaani tukajinadi Ni mambo mengi sana tuliyoweza kuyaahidi kwa wananchi, hivyo tunatakiwa tutafute pesa zitakazosababisha kuweza kuyatekeleza yale yote tuliyoyaahidi.
Nina mfano, kwa mfano kuna kituo kimoja cha zahanati ya Genkuru, kituo cha afya ambacho kimejengwa na fedha za 1% zaidi ya milioni 700. Mpaka sasa hivi kituo kile hakikukamilika, na TAKUKURU wa hapa walishafanya uchunguzi, lakini hakuna taarifa sahihi iliyoletwa mpaka kwenye ofisi ya kata kwamba sasa tulifanya uchunguzi huu na matokeo yake yalikuwa ni haya. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu wewe ndio umekuwa mwenyekiti wa kikao hichi, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wafuatilie kwa nini halmashauri ya Tarime DC hatusimamii vizuri.